Yana mtu mfanya kampeni, muunganishaji, wamejizatiti tena, hawaji kwa sababu ni vita vya ghafla, wamejipanga. Sijui kwa ya gani anasema jeshi lijapojipanga. Kujipanga kwa adui yako kusikuchanganye kichwa, kwa sababu Mungu vikao vyote wanavyokaa, wanapojadiliana, vyote anavijua. Mungu wetu ni mzuri. Kwa Yesu mwaka huu ukomae, ukue, ujue kabisa ya kwamba ninapoishia mimi, ukiangalia huoni upande huu, huoni mtu, huoni huku, huoni huku, huoni pale, lakini unamwona Yesu katika ulimwengu wa roho. Tazama mimi nitakuwa pamoja nanyi siku ngapi? Siku za mwanzo wa mwaka. Sio siku, umeona ni mwaka mzima, siku zote. Kwa hiyo ingekuwa ni mwaka mzima tungesema tuanze kurenew kama leseni wafanyabiashara. Jamani, tunaweka mkataba mwingine na Yesu, lakini nakutangazia Yesu tulipoanza naye mpaka tutakapolala, siku ambapo anasema tumpambe maua mwenzetu amefanyaje? Amelala. Unajisikiaje? Mimi kwa mfano huwa nasema hivi, kama ingelikuwa nasema hivi, nitakuwa pamoja nanyi Januari, Februari, ila mwezi wa 4 mjitegemee. Mimi ningelimwambia Mungu kuanzia mwezi wa 3 naanza kujisalimisha mapema tu kwa adui. Mapepo naomba jamani, mwezi wa 4 si mnajua mwezi hayupo. Haya, na nyinyi vinyamkela si mnajua? Na ninyi washirikina si mnajua jamani, mwezi wa 4 nitakuwa peke yangu. Basi mnipatie hata kazi za kupuliza moto tu. Najisalimisha, lakini abarikiwe Mungu wetu. Hamkamwe katu. Mimi naomba niseme mwaka huu usiende na Mungu wa EAG, nenda na Mungu wa mbinguni. Kwa sababu kuna watu wamekuja kama ni ya company. Sisemi, usije kanielewa vibaya. EAG ni mkusanyiko, lakini ulioko chini na yeye na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Sikucheleweshi, ila naijenga na kuipandisha imani yako kwamba hatuko wapweke. Jioni ya leo tutakuwa tutaangalia maeneo tutakayokwenda kuyaombea. Tutakwenda kuangalia, tulisema leo tutakuwa na maeneo mawili ya kuombea. Eneo la kwanza tutakuwa tukitafakari njia zetu. Tutakuwa tukimwendea Mungu kwa njia ya toba na kujinyenyekesha. Alafu njia ya pili, leo ni siku yetu ya pili. Maombi haya yatakuwa na faida kwa maana hii tu, Roho Mtakatifu akiwa ndiye kiongozi wetu wa maombi haya. Tunaweza tukaomba siku 28 zikawa za uchovu, zikawa ni zile watu wameenda mtoni, wamerudi usiku kucha, hakuna kitu. Kwa hiyo ombi letu la pili tutakuwa tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika maombi haya, halafu atuelekeze kulenga shabaha. Halafu mwishoni tutaombea Roho Mtakatifu aliatamie kanisa kipindi chote cha maombi haya, tusiwepo na misiba, tusiwepo na maafa, tusiwepo na jambo lolote, ili wote tuweze kufanikisha jambo hili. Kama Elisha, kama mtumishi wa Mungu Yoshua alisimamisha jua, mwezi na nyota zikakubali, basi kuanzia leo tunasimamisha roho za dharura, roho za vifo vya ghafla visivyo na sababu. Hatimaye tutakwenda kufanya na Mungu aliatamie kanisa. Sasa tuangalie kwenye kitabu hiki cha Hagai. Hagai mlango wa 5. Tutaanza kwa ajili ya kutafakari, kuzitafakari njia zetu. Wakati unafungua kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai kinakaribiana na kitabu cha Ufunuo. Amina, Bwana asifiwe.
Nimezungumza hivyo, nimeona kuna wengine wanafungua kule nyuma kwamba kutoka Hagai ndio nakuja Ufunuo wa Yohana. Tutasoma ule mstari wa 5 mpaka wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kabla ya kuendelea, huyu anaitwa Bwana wa nani? Wa nini? Sio Bwana wa jeshi. Eti walimu, kuna jeshi na majeshi. Kwa hiyo kuna jeshi na majeshi. Mungu wetu ni Bwana gani? Wa majeshi. Basi tunaye Bwana wa majeshi. Yesu anasema kama ningelisema, ningelimuomba Baba niagizie hata vikosi 12. Haya, tuendelee ule mstari unaofuatia. Asema hivi, zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Ndio ujumbe wetu asubuhi wa jioni ya leo. Zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitawafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Pale pamesema nikafanyaje? Hajasema vikapeperushwa. Anasema mlipovileta nyumbani nikafanyaje? Nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Bwana sifiwe. Ni maandiko marefu, lakini tuangalie andiko la kwanza la mwanzo na andiko la mwishoni. Andiko la kwanza linaonyesha zitafakarini njia zenu. Hili ndio andiko, zitafakarini. Maana yake jifuatilie. Halafu andiko linaeleza ya kwamba linataja baadhi ya mambo ambayo yalitarajiwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wana ambao wameambiwa kila watakachotia mikono kufanya kinafanyaje? Kinabarikiwa. Ukienda shambani kunabarikiwa, ukifuga kunabarikiwa, ukifuga na kulima vyote vinaenda. Kwa hiyo lakini sasa sio hivyo tena. Bwana sifiwe. Katika nyakati hizo Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho hawa wana wa Israeli walikuwa miaka 70, walikuwa kule kwa Nebukadreza, wengine walikuwa wamerudi na tabia za kula likokuwa. Wote ni mashahidi, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Wengine mmekaa Iringa mna miaka 3, 4, 5, mkienda likizo huwa wanawashangaa, wanasema unazungumza kama Mhehe. Nafikiri ndivyo vinavyokuwa. Sasa mbona unazungumza kama, kwa sababu kisha kwa Iringa kuna Kiswahili na lafudhi ya huku. Na kama wewe ukienda huko Uchagani huko ukakaa miaka 2 3, unapokuja tu kwenye likizo, tena unaweza kama wewe unajikwazaga haraka haraka, unasema hivi anajifanya Mchaga. Kuna athari za kuwepo mahali. Kienda Mbeya hivyo hivyo, ukirudi utakuta kuna kitu fulani nakaongezea ongezea. Ukienda Songea hivyo hivyo, unaongea haraka haraka penyewe pale. Kwa hiyo yani kila eneo. Sasa fikiria hawa ni miaka 70. Nataka nizungumze athari za ugenini. Uchotara. Wamerudi si wale tena. Kwa nini mtu wa Iringa anajikwaa? Anajikwaa kwa sababu hatuzungumzaji hivyo sisi Wapena na Wahehe. Sasa mbona unazungumza kama Mchaga? Ndio maana unatudharau. Tena kama wazee wa kule kijijini kwangu kuna sema hawa watoto wa siku hizi miezi 6 tu anazungumzia pwani. Kumbuka hata makabila haya, makabila yanatokana na mazingira yake. Kaangalia hata ngoma Dodoma, kwa sababu kuna njaa, wanacheza ngoma za kuchezea mabega tu, kwa sababu hawana chakula. Nenda kamuone Mnyakyusa, yani mpaka unashangaa. Muone Msukuma, hata kuongea, we muone Mzanzibari, yaani anazungumza Mzanzibari kwa sababu anajua akirudi jioni analalia tambi, analalia kipande chapati kwa kahawa. Halafu leo mwambie azungumze kama Msukuma, njaa ikimuuma atakula wapi? Kwa hiyo nataka nizungumze, kila mahali pana tabia. Sasa fikiria hawa watu wamekaa miaka 70, wanarudi ni Wayahudi, ni Wayahudi usoni, lakini mioyoni si Wayahudi. Wanarudi ni machotara, wamezoea, wameona kule walikokuwepo kule waganga na washirikina walikuwepo huko, na yumkina wao walikuwa wanahisi Mungu wao wakawa huko. Kwa hiyo wamerudi na tabia zile za kule. Jioni ya leo tutafakari njia zetu. Wengine tumekaa na wafanyakazi ambao wametumeza, walirudi wakiwa wameacha hata utoaji wao. Hawatoi kama Biblia, wanatoa kwa ajili ya kupendezesha, wanatoa tu kwa ajili ya unge mstari, aonekane na yeye amefika. Wanasali, hawasali kama Mungu wa Ibrahimu kwa kicho, wanasali ili kutimiliza. Wao walikuwa wanasali kwa siku mara tatu, wanakwenda kwa vipindi hivyo. Sasa Mungu anawaambia matokeo ya ibada hai kutoweka ni tabia za Mungu kutokuonekana. Watumishi wa Mungu na sisi tumetaka zirudi tabia za Mungu. Kaa tafakari, angalia hata nyakati za utoaji wako. Tunamtoleaje Mungu? Unamtolea Mungu kama mtu wa kichwa unayemheshimu? Fikiria hapa tu, amekuwepo nani? Amekuwepo mtoto, amekuwepo baba mkwe, amekuwepo mke, amefanya hivi hivi. Nani baba mkwe unavyompelekea, utamwambia kama unaona yani lengo langu hapa unielewe vizuri, maana adui wakati mwingine huwa anaweza kapotosha maana ya vile kwa ajili ya mifano hii ukaipata tofauti. Lakini heshima, angalia kwenye kutoa kwako. Tangu 1999, labda huko vile vile, yani ni madesturi. Mimi sisemi Mungu anataka akuone. Chochote unachomtolea ni cha thamani kikitoka moyoni.
Ninayemtolea ni nani? Ni Mungu wangu. Ninayemwendea kwenye ibada ni nani? Ni Mungu wangu. Nitafakari njia. Kiukweli wakati mwingine mimi kama mchungaji hatuna muda kusema mwisho tunafunga kanisa saa ngapi. Lakini tunajua kila mtu hapa ni mahali mwingine anaweza akaingia ndio tunamaliza ibada. Usimhukumu, yumkini naye ndio akasema hata kama nimechelewa ni kazini nifike tu nikanyage mlango wa kanisa. Lakini je, kweli ndivyo tunavyofanya? Ujio wetu kwa Mungu wetu ni kanisani unapaelewaje? Mwaka huu kanisa sio pango la wanyang'anyi. Na tunamsihi sana Mungu mwaka huu lisiwe pango la wanyang'anyi. Pawe ni mahali unatoka nyumbani unalia, unarudi unacheka. Unatoka ukiwa unagugumia, unarudi ukiwa umefurahi. Unatoka mifupa inawaka moto, unarudi ukiwa Bwana amekupozesha. Hiyo ndio tunachokihitaji. Hebu zitafakari njia zako juu ya ibada. Unapomwomba Mungu hivi unafanyaje? Hebu tunapomwomba Mungu, tunapolala, tunapofanya hivi, Mungu wetu sisi ana tofauti na tabia za huko tulikokuwa. Tulipokuwa tumetoka kuokoka okoka miaka ya hiyo, achana leo wokovu huko kila mahali. Miaka ile ambayo tumetoka kuokoka, shetani ndio alikuwa anatawala kwenye anga la Tanzania. Kila mahali palikuwa pahovyo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumetoka kuokoka, na tulipotoka kuokoka, kabla ya kuokoka tulikuwa tunaenda kwa waganga, halafu unapewa na kitu fulani unakaa nako. Sasa tulipookoka na sisi tukasema ili tulale vizuri, tukawa tunachukua Biblia. Biblia naika wapi? Machagoni. Wangapi tumefanya hiyo? Mimi nimefanya kweli. Na nilikuwa nalala na Biblia hivi, sio kwamba nataka nikishtuka nisome. Najua hata ni hirizi yangu hii, kinga yangu hii. Siku moja kwenye chuo nilichokuwa nasoma palikuwa pana ukorofi mkubwa. Siku hiyo ilikuwa kituko na aibu. Yale majamaa yalifika, yalivua rozari zote, hirizi zote, yani vingozi ngozi vyote. Tunapotokea ilikuwa chini tunasomea ndio madarasa, juu huko gorofani ndio kunalala. Sasa penye mlango ule, sasa kila mtu anaangalia, anaona hakipo. Rozari anaona haipo. Anaangalia huko anaona hakipo. Anaangalia, basi inakuwa kimya tu au kimerudi nyumbani. Tunapotoka hivi kwa kweli yamemwagwa hapo. Siku ile ilikuwa siku sasa tutavichukua saa ngapi? Kila mtu anapita, hawa watu bwana. Hivi hii ndio chuo hiki. Watu wamekuja na antena hizi. Lakini baadaye tukakuta kila mtu kivyake alikuja akafanyaje? Hatukuviona tena. Sasa kwa sababu walikuwa wana ukorofi vikarudia tena. Kwa hiyo nataka nikwambie usilale na Biblia kichwani. Lala na Yesu. Wewe Mungu neema, wakati unalala asemi omba ulinzi kidogo. Vile unavyotaka. Mahali hapo pazingirwe na damu ya Yesu Kristo. Pazingirwe na moto, malaika na Gabrieli. Yaani vyovyote tutakavyofanya, Mungu wetu ni mzuri. Mungu ni utoshelevu. Huna sababu ya kutengeneza Biblia ikae machagoni. Mungu wetu ana kila kitu. Nimezungumza nawe hivyo hivyo. Wengine mnaweka kwenye draw za fedha. Sio kwamba ili mfanyaje uwe una mahali pa kusomea. Mimi sina shida. Lakini lengo wao wanakuja kuja kwenye draw za watu. Na kuambia Biblia hailindi kitu. Kuna baadhi ya waganga wanasoma Biblia ndipo wanaagua. Yesu halisi.
Yesu ambaye hajachakatuliwa tunamhitaji, ndio maana tuko katika nyakati hizi. Tafakari. Tafakari. Wakati mwingine umelala usingizi, ghafla unaamshwa kuomba. Mimi najua wote tupo hapa. Unapoamshwa kuomba, kuna wakati mwingine huamshwi wakati usingizi umeisha. Tumeingia kwenye shida kwa sababu wakati mwingine njia zetu unasema, wewe unamfikiria nani? Unamfikiria naye kuamsha ni sawa sawa na mke au mume. Bwana mimi nimechoka bwana, yaani unanisumbua sumbua. Anayekuamsha ni Mungu. Utii uko kiwango gani? Anaposema na wewe, watumishi wa Mungu, baraka kubwa zinatokana na kutii na laana kubwa inatokana na kutokutii. Ni kweli sio kweli? Kasome mlango wa 28 katika Kumbukumbu la Torati, ile mistari ya mwanzo ile inataja mtakapotii, mtakapofanya, mtakapo nini, ndipo zitakapoajilia. Halafu anazungumza mlango kuanzia mlango unaofuatia mpaka 60 na ile mistari yote inaelezea matokeo ya laana. Nafikiri wote tumesoma pale. Jioni ya leo tafakari njia zako. Tafakari kuna vitu gani vinavyokufanya unakula ushibi. Nikizungumza huli ushibi, maana yake sio kwamba ushibi, sio shibe ya kawaida. Unavaa lakini hakuna huoni kutosheka. Anasema nimekwenda, nimeliamuru jua lije katikati ya matunda, nimeamuru sijui nini, upepo, sijui vitu vya namna hii. Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Kwenye maeneo haya ya leo tumepewa kitu kinachoitwa kutafakari. Hebu tuzitafakari njia zetu, tumweleze. Baada ya kuzitafakari njia zetu, rudi kwenye msalaba, mwambie nataka kuanzia hapa, nataka hapa ndipo mahali pa kuanzia. Kwenye maombi haya ndipo mahali pa kuanzia. Kwenye maombi haya ndipo mahali pa kukataa mapooza. Basi kitu cha namna hiyo. Mwishoni Biblia inasemaje? Baada ya huyu nabii aliposimama, huyu kuhani anasema Yehosadaki na kina nani hao, Biblia inasema taifa zima likatii, likakubali, likarejea, wakaanza upya. Ukiendelea huku ndipo anasema ya kwamba nazirudisha, nitaitikisa dunia, vyote vinavyotamanika nitavileta nyumbani mwangu. Basi Bwana akufanyie hivyo. Hilo ni ombi letu la kwanza. Ombi letu la pili, ni Warumi 8 mstari wa 26 na 27. Ombi letu la pili. Kwa nini tunayasoma maandiko wakati tunaona muda umeenda? Tunayasoma maandiko kwa sababu Mungu ana kanuni. Anapotaka kujibu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Narudia tena, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo tunahitaji katika maombi yetu haya ya siku 28 Roho Mtakatifu atusaidie udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sijui kama tungekuwa na lugha nyingine inayotafsiri, lakini hapo pamejitosheleza. Sisi hatujui kuomba itupasavyo, na ndio maana muombaji yeyote unaposema amen, unasema hivi kweli, naona kama sehemu nyingine sijamaliza.
Lakini kwa sababu hatuoni utoshelevu wetu, lakini Roho hutuombea. Basi watumishi wa Mungu, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu atuongoze kuanzia leo mpaka siku ya 28, na baada ya siku ya 28 tunapomaliza maombi, mwagiko mkubwa ndani ya nyumba ya Mungu uendelee. Basi watumishi wa Mungu, haya ndio tutakayokwenda kuyaombea jioni ya leo. Sasa ni wakati wetu mzuri, tutasimama. Wakati tunasimama, tutakuwa tukiimba pambio kwa ufupi, tukipiga hatua kwenda mahali kupiga magoti, huku tukizitafakari njia zetu. Mwandishi wa kitabu cha Isaya mlango wa kwanza anasema damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko dhambi zetu. Ndio maana anasema dhambi zetu zingekuwa nyekundu kama bendera, lakini Bwana atazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Kwenye kipengele hiki cha kutafakari njia zetu, hebu naomba Mungu akupe nidhamu. Wewe na Mungu mtatengana kwa ajili ya udhaifu usiotubiwa au pasipo na matengenezo. Lakini pale tunapokuwa na mahusiano yenye nguvu na Mungu, hatuhitaji nguvu nyingi ya kupigana. Tunapokuwa na Mungu hatuhitaji nguvu nyingi ya kupigana. Unapokuwa na Mungu huhitaji nguvu nyingi za kupigana na adui zako, bali unahitaji nguvu nyingi ya kujiunganisha na Mungu ili Mungu apigane na adui zako. Narudia tena, tunapokuwa na Mungu hatuhitaji nguvu nyingi za kupigana, bali tunahitaji nguvu nyingi za kujiunganisha na Mungu ili Mungu apigane na adui zetu. Basi tutakuwa tukiimba wimbo halafu tukienda kupiga magoti na kuliitia jina.